Jambo hili sio la serikali pekee, jambo hili ni letu sote, wanasiasa, viongozi wetu wa dini, wajumbe kamati za usalama na wajumbe wengine, kuhakikisha kwamba chanjo hii tunaenda kuihamasisha ili yale matarajio ya serikali kwamba watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5 basi wanapata chanjo hii, na chanjo hii tunafikia 100%. Lengo la wilaya kufikisha zaidi ya watoto 64,000. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba sisi ambao tuko hapa tukienda kutimiza majukumu yetu huko tutaweza kufikia asilimia. Kwa hiyo tunaenda tukawahimize watendaji wetu huko na wao walishikie bango jambo hili, waende kuwatoa hofu wananchi wetu kwamba chanjo hii haina madhara yoyote kwa watoto ambao watapata chanjo hii. Shirika la Afya Duniani na wizara yetu ya afya imethibitisha kwamba chanjo hii haina madhara yoyote. Na tuwe tayari, tuwe macho, tusikie na tuwadhibiti watu wote wale ambao wanajaribu kupotosha jambo hili. Watoto wetu wakipata chanjo hii zinakuja kuwakinga, kuwakinga katika maisha yao. Kwa hiyo niwaombe sana wajumbe, twendeni jamani, jambo hili tuweze kulifanikisha. Chanjo itafanyika kwa muda wa siku 4 tu. Itaanza tarehe 15, 16, 17 na 18.
Kwa majina naitwa Rehema Saidi Kichuki, mratibu wa chanjo wilaya Nachingwea. Tuna jumla ya walengwa 24,473 ambao tunatarajiwa kuwafikie, na zoezi hili litaanza tarehe 15 hadi 18. Litafanyika kwa muda wa siku 4. Litafanyika kwenye vituo vya kutolea huduma, huduma mkoba na vituo vya kuhamahama kama shule au wapi unaweka kambi, chanjo zinaendelea. Wito wangu kwa watoa huduma na jamii ni waombe tu wazazi wa walezi wahakikishe watoto wao wanawapeleka kwenye vituo vya kutolea huduma za chanjo ili waweze kukamilisha chanjo zao ili kujikinga na ugonjwa wa surua.